ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Kajiado, kikosi cha Kenya Kwanza kikiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wa Ford Kenya kilizuru eneo hilo leo na kuwataka wakazi wa Kajiado kupuuza siasa zilizopitwa na wakati. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagungo, viongozi hao wameshtumu hatua ya serikali kuasi mswada bungeni unaolenga kuzuia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu ujao.
Huku siku ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ikizidi kukaribia, kikosi cha naibu wa rais William Ruto kinaendelea kujifunga kibwebwe kuendeleza kampeni katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Kabisa. Wangapi wanasema wanataka raundi ya kwanza?
Kikiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi, kikosi hicho kilizuru kaunti ya Kajiado na kuwahutubia wananchi katika sehemu za Namanga, Maili 9 na Bisil.
Mimi nasema kwamba tumeshikana kwa sababu sera za UDA kwa mambo ya kiuchumi, sera za ANC kwa mambo ya kiuchumi na sera za Ford Kenya kwa mambo ya kiuchumi zimeshikana. Kwa hivyo tukaona hakuna haja ya kutembea mabarabara nyingi, tuje pamoja, tutembee bara moja, tung'oe hawa jamaa na tuende mbele.
Hatutakuwa na round mbili. Tarehe 9 mkimaliza, tarehe 10 tunaanza kuunda serikali. Na wale ambao watakuwa wameanguka, what we want from Mheshimiwa Raila atuambie kwanza, atakubali ameshindwa. Pili, hataleta fujo. Tatu, hatang'oa reli. Nne, hataenda kujiapisha. Tano, hatatafuta handshake ya porojo.
Hatua ya serikali kuasisi mswada wa kuzuia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu ujao moja kwa moja ikipokea shutuma kali kutoka kwa viongozi hao.
Hii mambo ya kujaribu kubadilisha sheria dakika za mwisho, hii ndio ilituletea shida. Na mimi nakumbuka wakati wa Kivuitu, zile results zilikuwa zinaonekana kwa TV, baada ya dakika chache TV zote zikazima. Mwaka wa 2007 tusirudishe pale.
Those who are bringing amendments against the live streaming of results, lazima mwananchi ajue nini naendelea. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Lakini ile mabadiliko ingine ambayo wanataka kuleta ya kusema ile results itatoka kwa polling station isibadilishwe, hiyo tunakubaliana.
Na mupige results ya every polling station picha na mupeperushe, dunia mzima ijue hawa watu wameshindwa. Tumewashinda na kura, tumewashinda na akili, tumewashinda na mipango, tumewashinda na kuongea na raia. Ndio wanafikiria ati watawashurutisha nyinyi kupitia polisi.
Mswada huo uliowasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Amos Kimunya hapo jana, wanasema huenda ukasababisha vita nchini jinsi ilivyoshuhudiwa mwaka 2007, 2008, kukwaza juhudi za Wakenya kufuatilia matokeo ya moja kwa moja.
Hii sheria ambayo wameleta sasa inataka izuie ukitaka kutransfer kutoka kwa voting station fulani uende kwenye nyingine, wanataka wazuie hiyo.
Kando na hayo, viongozi hao wamewaahidi wakazi wa Namanga hadi Kemkem, ikiwemo kukamilisha miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Kila mwananchi wa Kenya anapewa kadi ya NHIF kupata matibabu wakati inatakikana.
Sheria hiyo mpya inamhitaji kila afisa wa usimamizi wa uchaguzi kwenye kituo cha kuhesabia kura kujipeleka hadi kituo cha kuhesabia kura kupeleka matokeo ya uchaguzi mkuu, kinyume na sasa ambapo mitandao ya kisasa inatumika.
Watu wa Namanga hamjambo.
Mike Kaguongo, TV47, kaunti ya Kajiado.
Mimi naitwa Juliana Katimwa.